Simulizi inaanza kwenye jiji la Dar es Salaam, ndani ya nyumba moja kubwa ya kifahari ambapo alionekana mama akiwa na mwanae walikuwa wakicheza. Lakini ghafla aliweza kuingia mwanaume mmoja hivi, na mwanaume yule aliweza kwenda pale alipokuwepo mke wake. Alionyesha kwamba alikuwa na hofu sana na alikuwa na wasiwasi mwingi. Mr. Ludovic aliweza kumwambia mke wake pale kwamba waweze kuondoka kwa sababu hali ya pale nyumbani haikuwa nzuri kwa muda huo. Kitu ambacho kilisababisha mke wake aweze kumwangalia na hakuwa akifahamu nini ambacho kilichokuwa kikiendelea, kwa sababu kwanza mume wake alikuwa ameingia pale ndani na alikuwa akiwa na wasiwasi, kitu ambacho kilimfanya mke wake awe anamwangalia tu. Mme wangu, kwani kuna kitu gani? Mbona unakuja na kuniambia kwamba tuondoke na wakati mimi sijui chochote kinachoendelea? Mkewe aliweza kumuuliza Mr. Ludovic. Mke wangu, hakuna haja ya kuniuliza. Wewe mwandae mtoto na tuondoke hapa, hapafai tena mke wangu. Nahitaji tuondoke usiku huu. Alizungumza Mr. Ludovic na alikuwa akiema kwa nguvu. Yaani kama ni mtu hivi alikuwa ametoka kukimbia kwa muda mrefu. Siwezi kuondoka hapa mpaka uniambie kuna nini. Yaani unaniambia kwamba niondoke tu pasipo kuniambia kwamba jambo gani linaendelea? Alizungumza mke wake na alikuwa akikaa chini pale, kitu ambacho kilimuuzi sana Mr. Ludovic Tarimo. Aliamua kuingia chumbani kwake na kuchukua begi lake ili aweze kuondoka yeye na mtoto wake. Mr. Ludovic aliweza kuchukua na kiasi cha pesa ambacho alikiona kwamba kinaweza kikamtosha katika safari yake ile ambayo ilikuwa akienda. Baada ya kuchukua vitu vyote alivyokuwa akivihitaji, aliweza kutoka mpaka sebuleni pale kwa ajili ya kumchukua mwanae ili aweze kuondoka. Mr. Ludovic aliweza kumbeba pale mwanae, kitu ambacho kilimsababisha mke wake aweze kuongea kwa ukali sana. Unakwenda wapi na mtoto? Ludovic, unakwenda wapi na mtoto na kuuliza? Aliuliza mke wake, na alionekana kwamba kama alikuwa akitaka kusababisha ugomvi hivi. Yeye hakumuelewa mume wake alikuwa yamemkuta mambo gani. Nisikilize. Wewe sitaki kuondoka hapa. Sasa ngoja mimi hapa niondoke na mwanangu hapa, alafu kifo kikukute hapa hapa ndani. Alizungumza Mr. Ludovic, lakini baada ya kumaliza kauli yake ile, sauti za risasi ziliweza kusikika katika nyumba ya Mr. Ludovic. Sauti zilikuwa zikisikika kutokea kwenye geti lile, na yalikuwa ni majibizano kati ya walinzi na watu ambao walikuwa wamekuja pale katika nyumba ya Mr. Ludovic. Kitendo kile kiliweza kumfanya mke wake Mr. Ludovic aweze kushtuka sana, na alitamani kukimbia kwa sababu sauti za risasi zilikuwa zikilindima pale nje. Mr. Ludovic yeye alipiga magoti na alijua kwamba hawezi kusalimika katika dhama ile ambayo ilikuwa inakuja mbele yake. Alimkumbatia mwanae kwa uchungu na alikuwa akisikiliza sauti za risasi ambazo zilizokuwa zikijibizana pale nje. Baada ya muda kidogo, kimya uliweza kutawala pale nje. Hakukuwa na sauti za risasi wala sauti za mbwa ambao walikuwa wakibweka awali. Taratibu Mr. Ludovic alianza kusikia sauti za miguu ya watu akiingia pale katika nyumba yake kubwa. Alichungulia dirishani na kukuta kundi kubwa la watu ambao walikuwa wamevalia makoti meusi na walikuwa wamevaa maski katika sura zao ili sura zao zisiweze kuonekana. Walikuwa wakiingia katika nyumba yake kubwa na sasa walikuwa wameshatanda katika pande zote.
Sasa baada ya kuona vile, Mr. Ludovic aliweza kuchomoa bunduki katika kiuno chake ili aweze kupambana na watu wale. Mr. Ludovic alijitahidi sana kupiga risasi, lakini alikuwa akiwakosa watu wale kwa sababu walikuwa ni makini sana. Walipiga sarakasi na kuingia ndani ya nyumba ya Mr. Ludovic. Bado Mr. Ludovic alikuwa akijitahidi sana kuwalenga watu wale, lakini alikuwa akishindwa kwa sababu hakuwa na umakini wowote ule. Yeye alikuwa akipiga risasi tu, na sijui tuseme kwamba alikuwa akiwatisha, lakini watu wale walizidi kuingia katika nyumba yake. Na wakati Mr. Ludovic akiendelea kupambana na watu wale, alijikuta akipigwa risasi ya bega kisha kadondoka chini. Mke wake baada ya kushuhudia kwamba mume wake alikuwa amedondoka chini, na aliweza kutoka pale na kwenda kumwangalia mume wake nini ambacho kilichokuwa kimemkuta. Lakini naye alijikuta akipigwa risasi na kudondoka chini pale alipokuwa amedondoka mume wake. Mtoto wa miaka 5 alikuwa akishuhudia kila tukio ambalo lilikuwa likiendelea pale ndani ya nyumba yao. Prince alikuwa akishuhudia watu wakiingia ndani ya nyumba yao huku akiwa ameshika bunduki zao katika mikono yao. Prince aliweza kuwasogelea wazazi wake na alikuwa akilia kwa uchungu sana kwa sababu aliogopa sana kuwaona wale watu ambao walikuwa wakiingia pale katika nyumba yao. Yaani kiukweli jambo lile lilikuwa likimtisha sana mtoto Prince. Daddy, Daddy, Mami, Mami. Prince alikuwa akiita kwa uoga sana na alikuwa ameshasogea pale walipokuwa wazazi wake. Lakini taratibu aliweza kumuona baba yake akifunua macho yake na kumwangalia Prince aliyekuwa akilia kwa uoga huku akinyoosha vidole kwa watu ambao walikuwa wakiingia pale ndani. Mr. Ludovic aliweza kunyanyua mkono wake na kumshika mtoto wake kichwani huku machozi akiwa anamtoka kwa uchungu kwa sababu alikuwa akiona kabisa kwamba ameshampoteza mwanae. Alikuwa akijua kabisa kwamba watu walikuwa wakiingia pale ndani basi wangeweza kuiangamiza familia yake yote. Lakini taratibu watu wale walizidi kuingia pale ndani ya nyumba ya Mr. Ludovic. Na pale alipokuwa amedondoka Mr. Ludovic pamoja na mke wake, walimtoa Prince pembeni na kumweka Mr. Ludovic chini ya ulinzi. Mmoja kati ya wale majambazi alianza kuvua maski yake aliyokuwa ameivaa ili Mr. Ludovic aweze kutambua kwamba ni nani ambaye alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kumuua. Johnson, kwa nini unaniua? Aliuliza Mr. Ludovic, na alikuwa akitetemeka baada ya kuiona sura ya mtu ambaye alikuja pale kuangamiza maisha yake. Ulianzisha hii vita na nilikwambia kabisa kwamba huwezi kushinda. Sasa kichwa chako ni halali yangu, alizungumza Mr. Johnson, na alikuwa ni raia wa Brazili. Basi bila kupoteza muda, Mr. Johnson aliweza kufyatua risasi na kumpiga Mr. Ludovic katika kichwa chake. Mr. Ludovic aliweza kudondoka chini na kugaragara kwa sekunde kadhaa, kisha akatulia tuli. Basi kwa ukatili aliokuwa nao Mr. Johnson aliweza kuchomoa kisu chake kikubwa na kukata kichwa cha Mr. Ludovic. Vitendo hivyo vyote mtoto Prince alikuwa akishuhudia mbele ya macho yake. Alikuwa akishuhudia wazazi wake wakiwa wamepoteza maisha pale na kichwa cha baba yake kiliweza kuchukuliwa. Prince alikuwa akilia kwa uchungu sana na kusababisha majambazi wale waweze kusemezana kitu. Kill him. Ilikuwa ni sauti kutokea kwa Mr. Ludovic, na alikuwa ametoa amri kwamba mtoto Prince aweze kuuawa. Basi mmoja wa wale majambazi aliweza kuchomoa kisu chake ili aweze kumchinja mtoto Prince.
Yule jambazi alimshika Prince na kuanza kupeleka kisu kwenye shingo yake. Lakini kabla hajaanza kumchinja mtoto Prince, waliweza kusikia sauti za polisi wakiingia pale na sauti za risasi zilianza kulindima pale nje. Wale majambazi walianza kujipanga pale ili waweze kupambana na polisi ambao walikuwa wakija pale kwa ajili ya kutoa msaada. Yule jambazi ambaye alikuwa amemshika mtoto Prince aliweza kumbeba juu kwa nguvu na kumtupia kwenye ukuta kwa nguvu zake zote. Kisha aliweza kufyatua risasi ambazo ziliweza kumpata mtoto Prince kifuani. Mtoto Prince aliweza kupoteza fahamu pale, na kila mmoja alitambua kwamba mtoto Prince alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Basi mapambano kati ya polisi na majambazi yaliweza kudumu mpaka pale majambazi walipokuwa wamepata upenyo na kupotelea sehemu ambapo palipokuwa pajulikani, na kuacha maaskari wale wakiendelea kuwafuatilia, huku baadhi ya maaskari wakibaki pale kwa ajili ya kuangalia usalama katika nyumba ya Mr. Ludovick. Baadhi ya maaskari walianza kuingia ndani na kukuta hali ikiwa mbaya sana katika nyumba ile ya Mr. Ludovick. Damu zilikuwa zimetapakaa kila sehemu ya nyumba ile. Kiukweli maaskari walikuwa wamechanganyikiwa sana baada ya kukuta maiti ya mtu, yani ikiwa ina kichwa ile maiti ya Mr. Ludovick. Pia waliweza kupeleka macho pembeni na kuona maiti ya mama ikiwa imelala chini tu na damu zilionekana kuganda kwenye sakafu. Kila askari alionyesha kusikitishwa sana na ile hali ambayo ilikuwepo ndani pale kwenye nyumba ya Mr. Ludovick. Waliendelea kukagua ili kujua kama kuna watu wengine walikuwa wamesalia ndani ya nyumba ile. Lakini wakati wanaendelea kukagua ndipo walipogundua kwamba kuna mwili wa mtoto mdogo uliokuwa karibu na ukuta. Askari mmoja aliweza kusogelea mwili ule na kuanza kukagua kama na yeye alikuwa ameshapoteza maisha. Jamani, huyo mtoto bado ni mzima, alizungumza yule askari ambaye alikuwa amesogea pale alipokuwa mtoto Prince, na alikuwa ameendelea pale kushika mapigo ya moyo ambayo yalikuwa akidunda taratibu. Basi natakiwa aweze kuwaisha hospitali haraka sana, alizungumza askari mwingine, na hakukuwa na majadiliano mengine zaidi ya kumbeba mtoto Prince na kuanza kumpeleka nje ili waweze kumpakia kwenye gari na kuweza kumpeleka hospitali. Nje aliweza kukuta magari ya kubebea wagonjwa tayari alikuwa ameshafika pale kwa ajili ya kutoa msaada kwa majeruhi. Basi mtoto Prince aliweza kupakiwa kwenye gari moja na safari ya kuelekea hospitali iliweza kuanza pale. Baadhi ya maskari walibaki pale kwa ajili ya kulinda usalama, na maiti mbili za Mr. Ludovick pamoja na mke wake ziliweza kuchukuliwa pale kwa ajili ya kupelekwa mochwari. Sasa gari ambalo lilikuwa limembeba mtoto Prince lilikuwa linakimbia kwa kasi huku likipiga king'ora kuashiria kwamba magari mengine yaweze kulipisha. Daktari pamoja na wauguzi walikuwa ndani ya gari lile walikuwa na kazi moja tu, kazi ya kumfanya mtoto Prince aweze kurudisha uzima wake. Walijitahidi kwa kila hali ili kuokoa maisha ya mtoto Prince ambaye alionekana kuzidiwa sana, na hali yake ilionyesha kabisa kwamba ilikuwa ikikatisha tamaa. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Prince alikuwa na hali mbaya sana kiasi kwamba wale madaktari pamoja na wauguzi walikuwa wameshakata tamaa kwamba mtoto Prince muda wowote anaweza akapoteza maisha. Hii inatisha sana hii. Sidhani kama anaweza karudisha uzima wake, alizungumza yule daktari, na alionekana kwamba kiukweli alikuwa amekatishwa tamaa na hali ya Prince. Sasa nje ya hospitali ya taifa walionekana wauguzi wanne wakiwa wamekaa tayari kwa ajili ya kumpokea mgonjwa ambaye alikuwa akiletwa katika hospitali hiyo. Kitanda cha kubebea wagonjwa kilikuwa tayari kwa ajili ya kufanya haraka ili kunusuru maisha ya mgonjwa ambaye alikuwa akiletwa katika hospitali hiyo.
Sasa kwa mbali iliweza kusikika sauti za ving'ola na wale wauguzi walikuwa tayari kwa ajili ya kumpokea mgonjwa ambaye alikuwa akiletwa pale. Ambulance iliyokuwa imembeba mtoto Prince iliweza kufunga breki katika hospitali hiyo. Kitendo tu cha kupeleka mwili wa mtoto Prince kwenye kitanda cha kubebea wagonjwa, safari ya kumpeleka katika chumba cha upasuaji iliweza kuanza. Kila mtu ambaye alikuwepo katika hospitali ile alikuwa anashangaa sana jinsi mazingira yalivyokuwa akienda pale na jinsi ile hali ya mgonjwa ilivyokuwa, kwa sababu kama alikuwa ni mgonjwa muhimu sana, yani kitendo cha kufika pale kila kitu kilikuwa kikifanyika kwa haraka. Basi kitanda cha kubebea wagonjwa kiliweza kuingizwa pale kwenye chumba cha upasuaji na kila mmoja alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya upasuaji ule. Vifaa vya kupumulia viliweza kufungwa kwa mtoto Prince ili aweze kupumua vizuri. Mapazia yaliweza kufungwa pale kwa ajili ya kazi kuanza. Kiukweli kazi ilikuwa nzito sana ya kunusuru maisha ya Prince, na madaktari walichanganyikiwa sana baada ya kuona risasi zilikuwa zimeganda kwenye kifua cha mtoto Prince. Kazi ya kumtoa risasi pale ilianza pale, na ilikuwa ni kazi ilikuwa ikifanyika kwa makini mkubwa sana. Dr. Frederick ndiye alikuwa akiongoza kazi ile ya kumsaidia mtoto Prince. Huyu mtoto huyo yupo mikononi mwa Mwenyezi Mungu tu. Hali yake ni mbaya sana, sidhani kama itakuwa rahisi kupona, alisema Dr. Frederick, na alionyesha kabisa kukata tamaa. Dr. Frederick Shirima ndiye daktari ambaye ilisemekana kwamba ni daktari bingwa katika upasuaji. Hajawahi kutokea hata siku moja akashindwa kufanya upasuaji. Tangu Dr. Frederick alipokuwa ameanza kazi yake ya udaktari, alikuwa ameshafanya kazi ya upasuaji kwa wagonjwa 13, na ulikuwa ni upasuaji mkubwa na upasuaji wa kutisha. Lakini katika wagonjwa wote hao hakuna hata mgonjwa mmoja ambaye alikuwa ameshapoteza maisha. Ufanisi pamoja na uhodari wake aliokuwa nao Dr. Frederick ndio alikuwa akimfanya aweze kufanikiwa katika kila upasuaji aliyokuwa akiufanya. Lakini hali aliyokuwa nayo mtoto Prince iliweza kumtisha sana Dr. Frederick. Lazima nimsaidie huyo mtoto ili aweze kurudisha uzima wake, alijisemea Dr. Frederick. Basi upasuaji uliweza kuchukua masaa kadhaa hivi na madaktari wote waliweza kutoka pale kwa ajili ya kwenda kujadili nini cha kufanya ili waweze kumsaidia mtoto Prince. Kama tunavyojua kwamba mtoto Prince alikuwa ni muhimu sana kwa sababu yeye ndiye alikuwa shahidi katika yale mauaji ambayo yalikuwa yamefanyika pale nyumbani kwao, na alikuwa akitegemewa kuja kutoa ushahidi katika siku za usoni pale afya yake itakapokuwa imekuwa vizuri. Na ndio maana madaktari walionekana kwamba hali yake isipokuwa nzuri basi wanaweza kuwa wamepoteza ushahidi wote. Sasa kikao kidogo cha madaktari kiliweza kukaa pale kwa ajili ya kujadili ni jinsi gani wanaweza kumsaidia mtoto Prince aweze kurudisha uzima wake. Huyu mtoto hali yake ni mbaya sana na inatakiwa makini mkubwa sana ili kunusuru maisha yake, alizungumza Dr. Frederick Shirima, na alikuwa akiwaambia madaktari wenzake. Ya, ni kweli inatakiwa tuweze kumfanyia vipimo vyote ili tuweze kujua tatizo lipo wapi, alizungumza daktari mwingine, na kitu kile kiliweza kumshtua sana Dr. Frederick. Mungu wangu, ni kosa kubwa sana ambalo tumelifanya na huku ni kukosa umakini, alizungumza Dr. Frederick, na alikuwa amesimama pale. Kila mmoja alikuwa akimwangalia Dr. Frederick kwa sababu alionekana kama ni mtu ambaye kama tayari alikuwa amechanganyikiwa fulani hivi, na hakuna mtu ambaye alikuwa ameelewa kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Dr. Frederick awe katika hali ile.
Inavyosemekana kwamba huyu mtoto huyu aligongeshwa ukutani. Sasa unadhani kwamba hatakuwa na tatizo lolote kwenye kichwa kweli huyu? Alizungumza Dr. Frederick na alikuwa akiwauliza wenzake. Aliamua kutoka pale haraka sana na kuelekea kwenye chumba ambacho alichokuwa amelala mtoto Prince. Madaktari wengine nao waliweza kumfuata kwa nyuma Dr. Frederick. Basi alianza kumchukua vipimo pale mtoto Prince, na baada ya kumchukua vipimo pale aliweza kukabidhi kazi ile kwa daktari mwingine ili aweze kumletea majibu. Dr. Frederick aliweza kuingia pale katika ofisi yake na alikuwa akisubiri majibu kutokea kwa madaktari wenzake. Baada ya muda kidogo majibu yaliweza kutoka pale na kuonyesha kwamba kuna damu ilikuwa ikikaribia katika ubongo wa mtoto Prince, na damu ile ingeweza kusababisha madhara makubwa sana kwa mtoto Prince. Vile vile aligundua kwamba kulikuwa kuna ufa mdogo katika fuvu la mtoto Prince. Kiukweli majibu yale yaliweza kumchanganya sana Dr. Frederick na kujikuta jasho likianza kumtoka, kwa sababu kiukweli hali ilikuwa ni ya kutisha sana, kwa sababu muda wowote wanaweza kumpoteza mtoto Prince endapo damu ikiweza kufika katika ubongo wake. Hapa kuna asilimia kubwa sana ya kumpoteza huyu mtoto, alizungumza Dr. Frederick. Na basi waliweza tena kuingia tena katika chumba cha upasuaji kwa ajili ya kuweza kumsaidia tena mtoto Prince ili aweze kurudisha uzima wake. Kazi iliweza kuchukua masaa mengi sana na ilikuwa ni kazi ngumu sana, ila kwa uwezo wao wote waliweza kufanikiwa kufanya upasuaji, na walikuwa wakisubiri tu kama mtoto Prince anaweza kurudisha uzima wake. Kila mtu aliweza kuendelea na shughuli zake nyingine pale, na walikuwa wamewaacha wauguzi kwa ajili ya kumwangalia mtoto Prince aliyekuwa hajitambui muda huo. Siku ziliendelea kukatika na hali ya mtoto Prince iliendelea kuwa mbaya zaidi, kitu ambacho kilifanya madaktari waweze kushangaa sana, kwa sababu hali ya mtoto Prince ilikuwa haipati nafuu, na Dr. Frederick ndio alionekana kuchanganyikiwa zaidi. Basi mipango ya kumpeleka India mtoto Prince ilianza kuandaliwa pale, na mipango ile ilikuwa ikisimamiwa na baba yake mdogo ambaye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mtoto Prince alikuwa akirudisha uzima wake. Kitendo kile kilikuwa kikimuumiza sana Dr. Frederick, kwa sababu alihisi kabisa kwamba alikuwa ameshindwa katika kazi yake. Yaani kitendo cha kuto kumsaidia mtoto Prince kurudisha uzima wake, basi yeye alikihisi kwamba ni fedheha kwake, yaani Prince kupelekwa nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma pale. Kiukweli roho ilikuwa ikimuuma sana Dr. Frederick, na alijikuta akikosa raha kabisa. Alijiona kabisa kwamba anakwenda kuchafua jina lake. Dr. Frederick. Siku moja Dr. Frederick aliweza kusikia sauti ya mtu ikimuita kwa nje ya ofisi yake. Naam, aliitika Dr. Frederick. Dr. Frederick, mgonjwa ameamka huku, alizungumza yule mtu ambaye alikuwa nje ya ofisi ya Dr. Frederick, na kufanya Dr. Frederick aweze kushtuka sana. Aliinuka pale kwenye kiti chake na moja kwa moja alianza kuelekea kwenye chumba alichokuwa amelazwa mtoto Prince. Alishangaa sana kumuona mtoto Prince akijikunja kunja pale kitandani, na alikuwa akichezesha midomo yake huku akiongea maneno ambayo yalikuwa hayasikiki vizuri. Johnson, don't kill me, alizungumza mtoto Prince kwa sauti yake ya kitoto, na alikuwa akimaanisha kwamba Johnson, usiniue. Kiukweli Dr. Frederick alikuwa ameshtuka sana na kugusa mapigo ya moyo ya mtoto Prince, kwa sababu baada ya mtoto Prince kuzungumza maneno hayo, basi aliweza kutulia tuli.
Na alikuwa kimya, yani kimya kilikuwa kimetanda kwa mtoto Prince. Hali ya Dr. Frederick ilionyesha kuwa mbaya zaidi baada ya kumuona mtoto Prince akiwa katika hali ile, na muda mchache tu ambao alikuwa ameambiwa kwamba mtoto Prince alikuwa ameamka. E Mungu, naomba msaidie huyu mtoto, naomba msaidie aweze kurudisha uzima wake, alisema Dr. Frederick, na alionekana kukata tamaa. Basi mpenzi msikilizaji, tumeanza simulizi yetu ya Moyo Wangu Kiapo Changu, na hapo tumemaliza sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Kama ilivyokuwa ada kwamba tunapiga kipande kimoja alafu tunapiga kipande kingine. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye simulizi yetu hii mpya ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Hii ni love story kutokea kwangu mimi hapa mwandishi pamoja na msimuliaji Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Hii ni simulizi moja nzuri sana. Kwa hiyo tuwe pamoja kuanzia hapa katika sehemu ya kwanza na ya pili mpaka pale tutakapokuwa tumefika tamati. Nikukumbushe kwamba mpenzi msikilizaji usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana sana sana. Kiukweli Dr. Frederick alionekana yani kama yupo kwenye sintofahamu hivi. Alikuwa akitafakari yale maneno ambayo alikuwa amezungumza mtoto Prince. Alitamani sana kujua yule mtu ambaye alikuwa amezungumzwa pale na mtoto Prince, na alihisi kabisa kwamba yeye ndiye alikuwa chanzo cha mauaji yale. Huyu Johnson ni nani? Alijiuliza Dr. Frederick, na alikuwa pale pembezoni mwa mtoto Prince. Sasa tutoke hapo kwa mtoto Prince moja kwa moja tuelekee katika nchi ya Brazil. Mr. Johnson de Santos Ferreira ndio inasemekana kwamba ni Mbrazili tajiri kuliko Brazili wote katika nchi ya Brazil. Katika jiji la Rio de Janeiro, Mr. Johnson alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika sana kuliko mtu mwingine yeyote kwa sababu alikuwa akitoa misaada kwa watu mbalimbali. Mr. Johnson alikuwa akipendwa na kila mtu katika jiji hilo kutokana na sura yake ya ukarimu aliyokuwa nayo pamoja na misaada ambayo alikuwa akitoa kwa watu mbalimbali. Utajiri wa Mr. Johnson ulianza kama masiara. Hiyo ni kutokana na kuzaliwa katika familia maskini. Johnson alijitahidi sana kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zilikuwa zikimuingizia kipato kilichokuwa kikimsaidia yeye pamoja na familia yake. Johnson hakupata bahati ya kusoma kutokana na familia yao kutokuwa na uwezo wa kumlipia ada. Hiyo ilisababishwa na maisha duni ambayo waliokuwa wakiishi. Sasa kutokana na biashara alizokuwa akizifanya Johnson na ucheshi aliokuwa nao, alianza kujijengea jina katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo la Rio de Janeiro. Johnson alianza kuingiza kiasi kikubwa cha pesa, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kipato chake nacho kilizidi kuongezeka. Basi Johnson baada ya pesa kuongezeka na kuwa nyingi, aliamua kufungua restaurant moja ambayo alikuwa ameipa jina la Magic Juice. Restaurant ile ilikuwa ikimuingizia pesa nyingi sana, na Johnson hakuishia hapo, kwani aliongeza juhudi na kujikuta akifungua biashara mbalimbali ili kuongeza kipato chake. Kiukweli watu walikuwa wakimfahamu Mr. Johnson, walikuwa wakipigwa na butwaa kwa sababu mafanikio yake yalikuwa yakikimbia mfano wa kasi ya umeme. Johnson utajiri wake ulizidi kuongezeka maradufu.
Basi baada ya miezi michache tangu alipokuwa amefungua ule mgahawa wa Magic Juice, Mr. Johnson aliweza kufungua hoteli nyingine ambayo aliweza kuipatia jina la Rios Aveud Gamet katika mtaa wa Ruas Dias Ferreira. Hapo ndipo maarufu ulizidi kuongezeka kwa Mr. Johnson, na alikuwa mfano kwenye kila semina ya wajasiriamali. Wengi walipenda kutumia mfano wa Mr. Johnson. Kila kijana kwenye taifa letu inatakiwa aweze kufuata mfano wa Johnson. Kijana alipigana kufa na kupona ili kutengeneza maisha yake. Natumai kila kijana atakayetoka hapa basi ataanza kujiita Johnson ili aweze kufanya juhudi kama alizokuwa nazo Johnson. Hayo yalikuwa ni maneno ya baadhi ya watu wa semina katika semina za ujasiriamali katika jiji la Rio de Janeiro. Baada ya kuona tayari ameshafanikiwa Mr. Johnson na maisha yake kuwa mazuri, sasa aliweza kutafuta mwanamke ili aweze kumuoa. Hapo ndipo Mr. Johnson alipokuwa amedondokea kwa msichana mrembo kwa jina la Clara Hernandez, ambaye alikuwa ni raia kutokea Colombia. Clara yeye alikuwa ametokea kwenye familia tajiri katika nchi ya Colombia kutokana na baba yake kuwa miongoni mwa wafanyabiashara maarufu sana katika nchi hiyo. Baba yake Clara alikuwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara walikuwa wakijihusisha na madawa ya kulevya na alikuwa ni miongoni mwa watu tajiri sana katika nchi ya Colombia. Sasa Clara baada ya kuolewa na Mr. Johnson alijitahidi sana kumshawishi Mr. Johnson ajiunge na biashara za baba yake ili waweze kufanya biashara kwa pamoja. Japokuwa Mr. Johnson alikuwa mbishi sana kipindi cha mwanzo, ila kutokana na ushawishi ambao alikuwa nao mke wake, alijikuta akikubali tu na kutumbukia kwenye biashara za uuzaji wa madawa ya kulevya. Ila tangu alipoweza kujiunga katika biashara za uuzaji wa madawa ya kulevya, utajiri wa Mr. Johnson ulizidi kuongezeka maradufu. Sasa Johnson alikuwa akimiliki vitu vingi sana vya thamani ambavyo vilikuwa kama ngao ya yeye kutokujulikana kama alikuwa akiuza madawa ya kulevya. Alitoa misaada kwenye vituo vya kulelea watoto yatima ili kujiongezea mapenzi kwa jamii ambayo ilikuwa ikimzunguka. Watu walizidi kumpenda na kumheshimu Mr. Johnson kutokana na kuwa karibu nao katika shida mbalimbali. Walikuwa wakimpenda sana Mr. Johnson na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akifahamu kwamba Mr. Johnson alikuwa akijihusisha na madawa ya kulevya. Sasa haikuchukua kipindi kirefu tangu Clara ambaye ni mke wa Mr. Johnson alipokuwa amepata ujauzito, aliweza kujifungua mtoto wa kike aliyekuwa amempatia jina la Princess. Walimpatia mtoto wao jina hilo kutokana na maisha ya kifahari ambao walikuwa wakiishi katika jiji la Rio de Janeiro. Na Johnson alikuwa akimpenda sana mtoto wake pamoja na mke wake. Alifanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wake pamoja na mke wake. Johnson alikuwa na wivu sana na mke wake. Hakupenda kabisa mtu yeyote aweze kumsogelea mke wake wala kumwongelesha. Alijua lazima atamuibia, na hiyo ilitokana na urembo aliokuwa nao Clara Hernandez. Lakini Mr. Johnson alianza kutilia mashaka juu ya raia mmoja kutokea katika nchi ya Tanzania. Mtu huyo alikuwa akijulikana kwa jina la Mr. Rudolf Kitarimo, ambaye alifikia katika hoteli iliyokuwa ikimilikiwa na Mr. Johnson. Hoteli ambayo ilikuwa imefikia ilikuwa ikijulikana kwa jina la Santa Teresa Bed and Breakfast. Ujio wa mtu huyo ulikuwa ukimtisha sana Mr. Johnson kutokana na vitendo alivyokuwa akivifanya. Mara nyingi Mr. Ludovic alikuwa akionekana akiwa na mke wa Mr. Johnson ambaye alikuwa akisimamia hoteli hiyo. Kitendo hicho kilikuwa kikimkera sana Mr. Johnson na kuanza kuhisi labda huenda Mr. Ludovic alikuwa ni mpelelezi kutoka katika taifa lingine na alikuwa amekuja pale kumpeleleza akishirikiana na raia kutokea Brazili. Naomba mumchunguze yule mtu kwa sababu naona kabisa kwamba simuamini. Amekuja hapa kufuatilia nyendo zangu huyu.
Mr. Johnson aliweza kuambia vijana wake. Basi kwa siri kubwa vijana wale walianza kumfuatilia Mr. Ludovic kila sehemu aliyokuwa akienda. Walikuwa wakichunguza kila simu iliyokuwa ikiingia kwa Mr. Ludovic na kutoka, baada ya kuconnect simu ya Mr. Ludovic na mitambo ambayo walikuwa nayo. Ludovic yeye hakufahamu kwamba kuna watu walikuwa wakimfuatilia. Yeye alikuwa akiendelea na shughuli zake kama kawaida na alionekana kutengeneza ukaribu kabisa na mke wa Mr. Johnson. Sasa roho ya Mr. Johnson ilizidi kubadilika zaidi na kuanza kuwa na hasira muda wote kila alipokuwa akimuona Mr. Ludovic akiwa katika hoteli yake. Kwa matendo ambayo alikuwa akionyesha Mr. Ludovic, yalionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekuja katika nchi hiyo kwa ajili ya kumpeleleza Mr. Johnson. Johnson alianza kutuma mashambulizi kwa Mr. Ludovic ili aweze kumwangamiza kabla hajachafua jina lake. Mr. Ludovic alishatambua njama za Mr. Johnson kwamba alikuwa akitaka kumwangamiza, kwa hiyo aliamua kurejea nchini Tanzania ili kama kufa basi aweze kufa na familia yake. Uoga pamoja na hofu vilikuwa vimemtawala sana Mr. Ludovic, na alijikuta akikosa kabisa amani. Alikosa kabisa matumaini ya kuendelea kuishi tena. Mpaka anafika uwanja wa ndege, Mr. Ludovic alikuwa ameshaanza kuhisi harufu ya kifo katika pua zake. Aliamua kurejea nyumbani kwake kwa lengo la kwenda kumchukua mtoto wake pamoja na mke wake ili kama ikiwezekana basi waweze kuondoka pale nyumbani. Lakini Mr. Ludovic hakujua kwamba Mr. Johnson pamoja na vijana wake walikuwa tayari wameshaingia katika nchi ya Tanzania na tayari walikuwa wameshapajua nyumbani kwake. Kitendo tu cha yeye kuingia pale nyumbani kwake, basi kundi la Mr. Johnson liliweza kuvamia katika nyumba yake na mashambulizi yaliweza kuanza ndani ya nyumba ya Mr. Ludovic mpaka pale alipoweza kufanya mauaji, na walipokuwa wamekuja pale maskari basi waliweza kutokomea sehemu ambapo palipokuwa pajulikani. Sasa Mr. Johnson mpaka anarejea nchini kwao Brazili, kichwani mwake alikuwa anafikiria juu ya yule mtoto ambaye walikuwa wamempiga risasi pale. Hakujua kama alikuwa amekufa ama bado alikuwa hai. Lakini baada ya uchunguzi, Mr. Johnson aligundua kwamba yule mtoto alikuwa ameshapoteza maisha baada ya damu kuweza kufika katika ubongo wake. Basi baada ya Johnson kusikia taarifa hii alifurahi sana na kujikuta na amani kuliko siku zote. Johnson aliendelea kuishi na amani na familia yake huku akizidisha upendo kwa mtoto wake. Alimpenda sana mtoto wake na kila alipokuwa akienda lazima mtoto wake basi awe pembeni. Watu wengi katika jiji la Rio de Janeiro walikuwa wakimuita Johnson kwamba the King of Janeiro, yani mfalme wa Janeiro. Na mtoto Princess walikuwa wakimuita Princess of Janeiro, wakimaanisha kwamba mtoto wa mfalme wa Janeiro. Princess alikuwa akikua vizuri na uzuri wake ulikuwa ukionekana japokuwa alikuwa na miaka michache tu. Kampuni nyingi za kutengenezea sabuni pamoja na mafuta zilikuwa zikipenda sana kutumia picha ya Princess katika bidhaa zao. Utumiaji wa picha za Princess ulifanya awe mtoto ambaye anaingiza pesa nyingi sana katika jiji la Rio de Janeiro. Uzuri aliokuwa nao mtoto Princess ulikuwa ukivutia kampuni nyingi sana, na kila mmoja alikuwa akitamani sana kutumia picha za mtoto huyo. Basi mtoto Princess alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao walikuwa kwenye mabango yaliyokuwa yakitamba katika jiji la Rio de Janeiro. Kwa upande wa Johnson, yeye alikuwa akifurahi sana kumuona mtoto wake akiwa maarufu sana japokuwa alikuwa ni mdogo.
Sana mwanangu. Johnson alikuwa akipenda sana kumwambia mwanae maneno hayo kila siku. Sasa tukiachana upande wa kule Brazil kwa Mr. Johnson, hebu turudi kidogo hapa kwa mtoto Prince. Upande wa Prince hali yake bado ilionekana kuwa mbaya sana, na madaktari walikuwa wakijitahidi sana kumhudumia Prince ili aweze kurudisha uzima wake. Prince alikuwa amehifadhiwa kwenye chumba cha siri na asije akajua mtu yeyote kwamba mtoto Prince bado alikuwa hai, kwa sababu taarifa zilikuwa zikisambaa kwamba mtoto Prince alikuwa ameshapoteza maisha. Huyu mtoto huyu anakwenda kwa kichaa huyu. Ilikuwa ni kauli kutokea kwa Dr. Frederick baada ya kumpima mtoto Prince na kugundua kwamba kwenye ubongo wake kulikuwa kuna tatizo. Sasa tunawezaje kutatua hili tatizo? Aliuliza daktari mwenzake. Ili swala tumwachie Mungu tu. Sidhani kama mimi na wewe hapo tunaweza kutatua tatizo hili, alizungumza Dr. Frederick. Basi huduma kwa mtoto Prince zilikuwa za hali ya juu kiasi kwamba hali yake ilianza kubadilika. Alianza kufungua macho yake na alikuwa akijaribu kutamka neno mama. Wauguzi walikuwa wakimwangalia mtoto Prince, walikuwa wakimuonea huruma sana, hasa alipokuwa akitamka neno mama. Huduma zilizidi kuendelea kwa mtoto Prince na alijikuta akipata nafuu. Hali ile kidogo iliweza kuwapa matumaini madaktari. Basi baada ya miezi miwili hali ya mtoto Prince ilikuwa nzuri kidogo, japokuwa alikuwa na ugonjwa wa kutikisa kichwa hivi kama mtu ambaye alikuwa akiugua degedege. Kitendo kile kilikuwa kikiwaumiza sana madaktari, na walikuwa kimpatia dawa za kila aina, ila hali ya mtoto Prince bado iliendelea kuwa vile vile. Prince alionekana kuwa tofauti kabisa, sababu muda wote yeye alikuwa kimya tu, huku muda mwingine udenda ulikuwa ukimtoka bila hata ya kujua. Prince alikuwa akipenda sana kuita jina la Johnson kila mara na kufanya watu wasielewe chochote, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekuwa akimfahamu huyo Johnson ni nani. Baba yake mdogo alikuwa akijitahidi sana kumhudumia mtoto Prince, lakini hali yake bado ilionekana kutokubadilika. Kwa kifupi unaweza kusema kwamba mtoto Prince sasa alikuwa kichaa. Hakuna ambaye alikuwa akitaka kuamini kwamba yule mtoto ambaye alikuwa mchangamfu kipindi cha nyuma sasa alikuwa kichaa. Kitu hicho kilikuwa kikimliza sana mama yake mdogo kila alipokuwa akimwangalia Prince, ambaye muda wote alikuwa peke yake akicheza na kugaragara. Dokta, kwani hatuwezi kumsaidia mwanangu akapona? Aliuliza mama yake mdogo na Prince, na machozi alikuwa akimtoka. Alikuwa akimwonea huruma sana Prince. Mama, tumejitahidi kwa uwezo wetu wote, lakini tumeshindwa, alisema Dr. Frederick. Kwa hiyo unataka kusema kwamba huyu mtoto hataweza kupona tena? Aliuliza mama yake mdogo, na muda huo alikuwa amemkumbatia Prince. Kupona kwake ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tu, ila sisi tulipofika nahisi kabisa kwamba panatosha, lakini huwezi kujua, Mungu anaweza kumsaidia, alizungumza Dr. Frederick, na kufanya mama yake mdogo azidi kulia zaidi, na alijikuta amekata tamaa kabisa kwa mtoto Prince. Alimwangalia Prince na machozi alikuwa akimtoka. Yaani kiukweli mama yake mdogo alikuwa akimpenda sana Prince, na kilichokuwa kikimliza ni kumwona yule mtoto yatima akiwa katika hali ile.
Kila mtu alitegemea kumuona kwamba mtoto Prince ndiye mtu ambaye angeweza kuja kutoa ushahidi kwa mtu ambaye alikuwa ameua wazazi wake. Hakika Prince alikuwa ametia huruma sana, na hali yake iliweza kumkatisha tamaa kila mmoja. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme kwamba hapa ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Huu ni mwanzo tu wa simulizi tam tam love story. Huko tumeona Brazil kwamba kuna mtoto anaitwa Princess, na kama tulivyoona kwamba baba yake na Princess ambaye ni Mr. Johnson ndiye mtu ambaye amemuua baba yake na Prince ambaye ni Mr. Ludovic. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Ni nini kitaendelea kwenye hali ya mtoto Prince? Kama tumeona hapo kwamba Prince hali yake sio nzuri, ameugua ukichaa na hali yake imeweza kuwakatisha tamaa watu wote ambao waliokuwa wakimhudumia. Sasa mpenzi msikilizaji, ningeomba tuweze kukutana kwenye sehemu ya 3 na ya 4 ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Nikuombe mpenzi msikilizaji, kama wewe haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi kwa leo usiache kusubscribe na vile vile usiache kulike, kucomment kwenye kipande hiki cha kwanza cha simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Vile vile mshirikishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi hii, mwambie ndio kwanza tumeanza. Basi mimi niseme bye bye, tukutane kwenye sehemu ya 3 na ya 4 ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Bye bye.